Hususani wanachama wa NCCR Mageuzi. Hapa ndio chama muasisi na mama wa mageuzi Tanzania. Chama chetu ni chama kinachohubiri na kinachoishi na kinachoamini kwenye kulileta taifa pamoja kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania. Chama chetu tunaamini kwenye mwafaka wa kitaifa, mwafaka kwenye haki za msingi za elimu ya watoto wetu kwenye mfumo ulio rasmi na mfumo usio rasmi, haki za wakulima wetu, haki za wafanyakazi wetu, haki za vijana wetu, na hasa nguvu kazi ya vijana ambayo ni asilimia 71 ya watu wazima wote kwa ajili ya taifa letu. Sasa yote hayo tunayoyaamini katika chama chetu sisi NCCR Mageuzi tunasimamia kulileta taifa pamoja. Haya walioyasikia ya jana, niseme tu kwamba ni changamoto kidogo sana iliyotokea kwenye chama chetu na tutaisimamia vizuri, na changamoto namna hiyo ikisimamiwa vizuri inatuimarisha zaidi. Kwa hivyo iliyotokea jana limeimarisha NCCR Mageuzi, tumelichukulia chanya zaidi badala ya kulichukulia hasi, na niwahakikishie Watanzania na wanachama wetu tuko imara, tunafanya kazi zetu na sasa hivi tuko kazini. Tuone tu kwamba kuna mgongano uliotokea labda wa kifikra au wa kimtazamo, ni kitu kinachoitwa ubinafsi, personality clashes, na sio mgongano wa kisera, mgongano wa kiitikadi, mgongano wa kimtazamo kwa ajili ya maendeleo endelevu na ustawi wa taifa letu. NCCR inazidi kuimarika, inazidi kuwa taasisi yenye kuhudumia Watanzania wote. Sisi NCCR tunaangalia kitu kinachoitwa kwa Kiingereza quality, ubora, quality zaidi kuliko hayo mengine yote, na tunawaomba tafadhali sana Watanzania wote kwa pamoja, taasisi za dini, Watanzania wa aina zote, vyama vya siasa, tuimarishe demokrasia yetu. Na kwa watawala walioko madarakani, nawashukuru sana wenzangu na kaimu katibu mkuu na mwenyekiti wa baraza na wajumbe wa kamati kuu tuliozungumza leo hapa tukachambua mambo haya. Rai yetu kwa watawala wahakikishe demokrasia tunayoihubiri kwenye midomo yetu, tuishi demokrasia hiyo. Demokrasia tunayohubiri iweze ikawa ni demokrasia pana na endelevu kwa ustawi wa taifa la Tanzania. Tuirudishe Tanzania kwenye binadamu wote ni ndugu zangu. Na ukija kwenye swala la utu, NCCR Mageuzi tumeshakula kiapo na tulisema tangu mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi kwamba tutaifanya Tanzania kuwa kitovu cha utu duniani, na kazi hiyo tunaifanya sasa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tuko imara na tuendelee kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na sehemu iliyo bora na nzuri zaidi ya kuishi. Asanteni sana.